Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako, lakini pia kuna group la WhatsApp la pamoja, unaweza ukaangalia link kwenye description ukajoin. Pia na kuna link za account za kuweza kutrade, kwa unaweza ukajoin then ukafanya practice mpaka ukawa full trader. Na hii ni session namba 16. Usikose kuweza kufuatilia mfululizo wa vipindi vilivyokwisha kupita na usikose kuweza kufuatilia vipindi vijavyo ili uweze kuwa na knowledge sahihi katika trading. Na leo hii nimekuletea video ambayo inahusu jinsi ya kuchora trend lines. Each trend lines imegawanyika aina mbili, kuna up trend line na down trend line. Nazo tunazichora katika market za aina mbili, uptrend market pamoja na downtrend market. Sasa tuangalie hii uptrend market. Uptrend market ni soko likiwa linapanda juu, tunaita ni bullish. Kwa hiyo tunachora uptrend line. Hii uptrend line tunachora kwa upande wa chini kama unavyoona hapo, kwa kuweza kutumia point mbili. Tunatumia hizi swing point mbili, down swing point kama unavyoona hizi. Kuna hii point ya kwanza na hii ya pili. Kwa hiyo then tunachora huu mstari mrefu. Huu mstari ambao tunauchora katika uptrend market ndio ambao tunauita trend line. Uptrend line inamaanisha soko likiwa linafanya ile movement yake, unajua soko linatembea katika wave. Kwa hiyo likija likigusa huu mstari tuta place order ya kubuy ikiwa soko linapanda juu, soko likiwa lipo katika bullish, fursa ni kuweza ku place order za kubuy. Then ukiangalia hapo soko likaja likagusa tena hii trend line, uptrend line, tuka place order ya kubuy. Lakini ukiangalia kwa mbele kidogo kuna breakout ambayo imetokea, imeonyesha hiyo candlestick imeweza kufunga nje ya hii trend line. Kwa hiyo hapa hatutaweza kuweza kuendelea kutrade kwa kuweza kutumia hii up trend line. Kwa hiyo hapa imetokea breakout. Na pia tukiangalia katika down trend line, hii down trend line tunachora ikiwa soko liko linashuka chini. Kama soko liko linashuka chini, fursa pekee ambayo tunakuwa nayo ni kuweza kuplace order za kusell, na huwa tunakuwa tunatumia pointi mbili. Point ya kwanza ni hii hapa juu, then point ya pili. Kwa hiyo hii point ya kwanza na ya pili tunatumia kama ni reference point. Kwa hiyo tutasubiri soko liweze kugusa hii line ambayo ni ya downtrend. Ma downtrend line tunaichora katika bearish market au katika market ambayo inaenda bearish. Kwa hiyo soko likija likigusa huu mstari wetu wa downtrend line, tuna place order za kusell kama unavyoona hapo juu, soko limegusa kwenye huu mstari wa downtrend line, tumeweza kuplace order za kusell. Kwa hiyo pia kuna breakout ambayo imetokea hapo, tutaangalia huko mbele. Line pamoja na downtrend line. Ukishaingia katika chati yako, kama labda ni chati ya MT5 au ni chati ya kwenye TradingView, na unataka kuweza kuchora hii trend line. Hii trend line tunaichora kwa aina mbili, kuna up trend line pamoja na down trend line. Sasa kwa upande wa up trend line, kwa upande wa down trend line, hii down trend line tunaichora kama soko likiwa linashuka. Soko likiwa linashuka tunasema ni bearish. Kwa hiyo ukiangalia hii market hapa, market inashuka. Kwa hiyo tunaweza tukatrade kwa kutumia hii down trend line. Kwa hiyo tutakuwa tuna capture kila movement ambayo itakayokuwa ina touch katika soko. Hebu tuchore hii trend line. Utakuja upande wa kushoto, kuna hii alama hii ya kwanza, hii ni tools ya kuchorea, then utaichukua, then utakuja kutafuta pointi ili uweze kuchora. Tunachora kuweza kutumia pointi mbili, na kama soko lilikuwa linashuka bearish, tunachora upande wa juu kama unavyoona hivi. Tunachora kwa upande wa juu soko likiwa linashuka, tunachora kwa upande wa juu kama hivi.
Na huwa tunakuwa tunatumia pointi mbili, tunatumia swing point mbili ili kuweza kupata signal itakayofuata. Kwa hiyo make sure umeweza kutouch point, umeweza kutouch point mbili. Adjust kidogo hapa. Yeah. Hapa nimeweza kutouch point mbili kama unavyoona. Ngoja ni ikuze hii chart ili niweze kukuonyesha kwa mapana zaidi. Ukiangalia nikiadjust hii chart yangu, ngoja niweke na mark hapa ili uweze kuona vizuri. Kwa hiyo nikija kuangalia hapa, unaona kwa mara ya kwanza imeweza kugusa hapa. Kwa mara ya kwanza imeweza kugusa hapo, alafu pia kwa mara ya pili imegusa katika hii point hapa, imegusa katika hii point ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo hapa nimechora hii down trend line kwa kuweza kutumia point mbili. Nimetumia hii point ya kwanza, then nimetumia hii point ya pili. Nikija ku minimize hii chart yangu hapa ili tuweze kuangalia direction iko vipi. Nikiminimize hapa, unaona ilipofika katika hii point hii hapa ambayo unaiona hapa, market ilipofika kwenye hii point, ngoja nikuonyeshe kumsha. Soko lilipofika kwenye hii point hii hapa ambayo ni point namba 3, soko likashuka. Kwa hiyo ilipofika kwenye hii point namba 3, soko likashuka. Kwa hiyo kumbe reference point hapa ni point, ngoja ni kidogo hapa. Reference hapa point ni point hii ya kwanza na hii ya pili, ndizo ambazo tunatumia kuweza kuchora hii trend line ambayo hii tunaita down trend line. Kwa hiyo soko lilivyokuja kugusa hii, lilivyoshuka then lika react negative side hapa, lilifika kwenye hii point then lika react likashuka. Kwa hiyo kumbe tungeweza kutrade kwa kuweza kutumia hii down trend line kwa kuweza kuicapture hii movement kutoka hapa mpaka hapa. Hii movement ni kubwa sana, kwa hiyo ingeweza kutupatia some profit. Kwa hiyo ukiangalia hapa katika hii point namba 3, hii point hii, hii movement hii ni kubwa sana, kwa hiyo ingeweza kutuwezesha kuweza kumake some dollar. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kuchora hii downtrend line katika bearish market. Sasa ngoja tuangalie kama tunaweza tukapata opportunity ya kuweza kuchora hii trend line katika soko ambalo likiwa linapanda juu. Ngoja tuangalie kama tunaweza tukapata. Ngoja tuangalie. Sasa hapa ninakwenda kuonyesha jinsi ya kuchora up trend line katika bullish market. Na always huwa tunakuwa tunatumia point mbili. Kwa hiyo nitakwenda upande wa kushoto, then nitachukua hii tools kuja kuchorea. Then nitakuja kuweza kutumia reference point mbili ili niweze kuichora hii trend line. Na hapa ngoja ni adjust kidogo hapa ili niweze kuzipata hizi point mbili. Ukiangalia hapa tayari nimeshakwisha kuichora hii trend line yangu kama unavyoona hapa. Hapa nimetumia pointi mbili. Ngoja niziwekee mark hapa ili uweze kuziona. Hapa nimetumia pointi mbili. Kwanza nimetumia pointi hii hapa. Nimetumia pointi hii. Nimetumia pointi hii ambayo unaiona hapa.
Alafu pia nimekuja nimetumia pointi hii hapa, then nimekuja nimetumia pointi hii hapa, then nimetumia pointi hii hapa ambayo unaiona. Ukiangalia soko lilivyokwisha kupanda juu, lilifika katika hii point hapa, soko tena limereact na kuweza kuendelea katika direction ambayo ni ya katika direction ambayo inatakiwa iweze kuendelea. Ukiangalia soko lilipofika katika hii point ya tatu hapa, soko limeweza kureact na kuweza kuendelea katika direction ya upward. Kwa kama unavyoona hapo, ila una confirm kwa kuweza kutumia strategy nyingine then unapata entry kama hivyo. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kuweza kuchora trend line. Na hii trend line ambayo nimeichora huwa tunaita ni upward trend line. Hii tunaita ni upward trend line. Hii ni upward trend line. Kwa hapa nimechora upward trend line kama unavyoona hapa. Kwa maybe nikiweza kuenlarge hapa hii chart yangu, ungeweza kuona hivyo, yani score kwa down. Ukiangalia point, reference point ni mbili, kwa hiyo hii ya tatu tungeweza kuitafutia entry. Okay, thank you. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la forex lipo tu. Lakini pia nimeanza kutoa signal. Natoa signal kwa upande wa package mbili. Nimegawa package mbili. Package ya kwanza nimeita basic package signal, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini hapa sio kila siku nitatoa signal. Na package ya pili ni VIP package signal, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Kila siku nitakupa signal pamoja na setup yake. Naposema setup namaanisha nitakuonyesha hii signal nimeipata, nimefanya fanyaje mpaka nikaipata hiyo signal. Kwa hiyo karibu JtraderFx kwa mawasiliano zaidi, unaweza kunitafuta kwa namba ambazo unaziona hapo. Forex trading ni career kama career nyingine, lakini ni ngumu zaidi kuweza kutengeneza pesa haraka katika forex market kwa sababu kuna mitego mingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na hayo, wekeza muda wako kuweza kujifunza soko la forex.